Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kule nyuma Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwenye huduma nimekuwa pastor zaidi ya miaka 10 kwenye kanisa la Assemblies of God. Hallelujah. Kama unavyojua Assemblies of God lazima uwe umesoma Bible. Hallelujah. Lakini namshukuru Mungu nimekuja kukutana na prophet, sijajua elimu yake kwa kuwa mbingu haitapima degree ndio uingie mbinguni. Nikashangaa kumuona Mungu katika mtu huyu. Haleluya. Sijawahi kuona mchungaji ameita wachungaji wenzake kuwapa chakula. Tuna roho moja wachungaji, tuna roho ya mimi. Tunapenda kupokea sio kutoa. Lakini nikashangaa nilipomwona mtumishi wa Mungu na moyo wake wa utoaji. Haleluya. Sasa nimekuwa na moyo wa kusukumwa kuja kusema ushuhuda huu, lakini nikawa nakosa muda. Nimekuja hapa zaidi ya mara mbili sasa, lakini nakosa muda. Baadaye nikawa nimesafiri, nikaenda Mbeya kuuguza mamangu alikuwa anaumwa. Namshukuru Mungu tuliwasiliana na prophet, akamwambia niko Mbeya naumwa, nahitaji maombi yako. Akasema na apone kwa jina la Yesu. Namshukuru Mungu, mama yangu akawa amepona vizuri. Unajua neno linalotoka kwa mtumishi wa Mungu, nabii ni nani? Nabii ni msemaji wa Mungu. Nabii ni kinywa cha Mungu. Aliposema mama apone, basi Mungu alisema mama apone. Na mama yangu akawa mzima, mpaka sasa ni mzima, tunamtukuza Mungu. Haleluya. Unapotendewa na Mungu ni vyema kwenda kutoa ushuhuda. Kuna watu 10 waliponywa ukoma, alipoponywa mmoja akarudi kutoa ushuhuda na akapokea zaidi. Unajua unaweza kupokea hicho tu, kumbe ukirudi tena utapokea zaidi kutoka kwa Mungu. Haleluya. Kwa kuwa ninalijua neno hilo, imekuwa ikinisukuma ndani kwamba ebu rudi, rudi. Yaani ni Mungu tu amekuwa akinisukuma kwa kweli. So kila mahali ambapo Mungu anaonekana anarudi, lakini mahali hapa nimekuwa nikisukumwa rudi, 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 rudi.
Kanisa mpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kweli Mungu akubariki. Niko darasani hapa. Ninaamini nitasonga mbele. Haleluya. Unaweza kurudi nyuma halafu kaenda zaidi. Unajua ukiwa na drive gari ukaona mpando haipandi, ni vyema ukarudi kidogo ukaweka gia nyingine ili uende. Kwa hiyo yawezekana Mungu gari langu lilikuwa limezidiwa, nimerudi nyuma ili niende. Na kwa kuwa nimeingiza gia ya hii, hii ni baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni zaidi ya prayer ambayo ungeweza kuniombea. Hii nikitumia najua Mungu atanibariki na nitatembea kwa upako huo na neema kubwa itakuwa juu yangu.
Amen.
Kwa kuwa neema itakuwa juu yangu, basi zaidi kwako pia itakuwa kwako.
Amen.
Biblia inasema heri kutoa kuliko kupokea.
Amen.
Naamini Mungu anaenda kuwabariki.
Amen.
Anaenda kubariki uzao wa kanisa, washirika wako sana tu.
Amen.
Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Lakini pia kumbuka kutuombea watumishi wa Mungu. Huu moyo sijawahi kuuona. Kumbuka kutuombea.
Toa unachokipenda lakini unakitoa. Hata Ibrahim alimtoa mwanaye mpendwa Isaka. Alimpenda lakini alimtolea Mungu. Kwa maana kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Kutoa ni wito.
Mungu awabariki. Zaidi ya yote Mungu akawaongezee na kuwazidishia zaidi.
Love.
Amen.
Amen.
Tunajua wapo wachungaji wengi sana katika jiji la Dar es Salaam, lakini Mungu akakuloketi na wewe ukaja kupata msaada kwa jinsi Mungu alivyomwelekeza baba yetu akiwa Nabii Sanga. Ni kitu gani ambacho zaidi kiligusa moyo wako katika kila ambacho Mungu alifanya siku ile ulipokuja mwezi wa 5 mwaka jana? Karibu.
Kilichonigusa ni unyenyekevu. Prophet Sanga ni mmoja ya watumishi wa Mungu wanyenyekevu. Mimi kama Muassemblies kwa kweli huwa nina allergy na manabii. Hiyo ni automatically, yani nina allergy nao. Sasa nilipokutana na prophet nikajifunza kitu kingine kutoka kwa prophet na mtazamo wangu ukaanza kubadilika. Unaposema wako manabii wa uongo, basi na wa kweli wapo. Biblia inasema watatokea Ni mahali sahihi. Na hakuna kanisa kwa Dar es Salaam hapa, kwa utafiti niliofanya mdogo, hakuna kanisa linalokemea dhambi kama hapa.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi, haleluya. Hivi wewe ambaye haupigi makofi maana yake unapenda dhambi. Haleluya.
Ni kanisa ambalo linaanza na kutubu. Lakini makanisa mengine tunaingia tu. Wageni nilikuwa naangalia hapo mlangoni wanavyoelekezwa, wengine wanakuwa na shingo upande. Wacha nikwambie, kwenda pale kujitakasa ni jambo zuri sana na ni mafunuo mazuri sana. Unaingia humu ukiwa safi. Haleluya. Maprofeti wengine na wachungaji wengine huwa tukialikwa kwenda kuhubiri, akikualika kwenda kuhubiri, anakuambia usikemee hapa na usikemee hapa na usikemee hapa, kwa sababu utakapokemea hapa tayari umenifukuzia washirika. Lakini mahali hapa ni mahali ambapo mtumishi wa Mungu kila anayesimama hapa naona kabisa target yake ni utakatifu na wala si kitu kingine. Na kwa sababu hiyo nikajua si kwa nabii wa uongo, ni kwa nabii wa Bwana, ni mdomo wa Bwana. Mimi ninachelea hata kusema nabii, nataka tu niwe nasema kwa mdomo wa Bwana. Mungu awabariki sana.
Hebu mpige Yesu makofi, mpige Yesu makofi, haleluya. Asante Bwana Yesu. Mtumishi wa Mungu, ulikuwa miongoni mwa watu waliokuja siku ile na uliona watumishi wa Mungu wengi waliongea mambo mbalimbali. Ni kitu gani ambacho kwa hakika kiligusa moyo wako pia kupitia kwa baba yetu akina Nabii Sanga, ambacho hata wenzako ulipokuwa nasikia ukajua kabisa hakika ule mtumishi wa Mungu? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Prophet Sanga ni msikivu, anamsikia Mungu. Watu wengi wanamsikia Mungu lakini hawana utii. Mungu anasema na wewe kitu lakini unashindwa kukifanya. Ukifanya hivyo, baada ya muda Mungu anaacha kusema na wewe. Sasa Prophet Sanga kwa kifupi, ambapo nimemuona ni msikivu, ni mnyenyekevu, na anapoambiwa na Mungu hufanya vile ambavyo ameambiwa na Mungu.
Piga Yesu makofi, haleluya.
Haangalii kwamba anacho au hana, ila anamsikiliza Mungu. Ukiwa na moyo kama wa baba, haleluya, ninaamini unaweza kufika mbali sana, tena sana, na Mungu atakuheshimu. Mungu akubariki sana.
Kanisa, mpigie Yesu makofi. Glory to Jesus. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaamini kwa sababu umerudi kumtukuza Mungu kwa kile ambacho amekifanya. Mungu wa baba yetu akiroho Nabii Sanga asikupungukie kwenye huduma yako katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Asante.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.